Nilikuwa nataka niwaambie kwamba sasa hivi sisi wananchi ndio wenye control na hii situation. We are in control. Sisi ndo tunao control hii situation. Samia, Kikwete, wanamtandao, wahuni ambao ndio wako tayari kuichafua nchi yetu, kuipeleka nchi yetu kwenye machafuko ili mradi wao washikilie madaraka, wameshapoteza control. Nawaambieni hivi, yani ni kwamba huku wananchi hamuoni wala hamjui, lakini kwenye background ndugu zangu wamechanganyikiwa. Kina Samia, Kikwete, wale wanamtandao, kina Rostam, kina nani, kina Mombo wamechanganyikiwa vibaya, kina Wambura wamechanganyikiwa vibaya, nikiwaambia wamechanganyikiwa vibaya. And the thing is, wamechanganyikiwa mpaka wamefika sehemu wana panic and they are not thinking anymore. They are not thinking anymore. Kwa situation ambayo CCM wanayo kwa wananchi, kwa CCM, yani situation inayokuja tarehe 29, hata mtoto mdogo ambaye ana akili asingefanya tendo la kwenda kumteka Polepole jana, because kwenda kumteka Polepole kumemsaidia nini Samia au kumemharibia nini? Kwenda kumteka Polepole yani ni kama suicide, yani kama kaenda kufanya suicide kwa kumteka Polepole, because ni kama kaenda kuyachochea moto sasa yale maandamano. Wale ambao walikuwa wanasema waandamani au ambao walikuwa on the fence, mimi nitaandamana au siandamani, Samia ni kama kaenda sasa kuambia andamaneni, yani kaenda kuwapa sababu ingine, sababu mpya ya kuandamana. Na wale ambao tayari walikuwa wanaandamana ni kama yani sasa ndo kaenda kuwapa motisha yani zaidi. Ndio maana nawaambia watu wamepanic kiasi kwamba they are not thinking. Kwa sisi tusikubali na sisi tukapelekwa sehemu ambayo na sisi we are not thinking. Sisi tumeweza kuwapanikisha, tusikubali na wao watupanikishe. We are in control of the situation. So let's stay pale pale na tusikubali wakatuumiza roho zetu kama walivyotuumiza ishwa Polepole mpaka tukawa nyonge, tukanyongea. No, they are trying to break us. Tusikubali CCM, Samia, Kikwete watu break. Tarehe 29, tarehe 29 kila Mtanzania, yani wewe ni Mtanzania, yani wewe ni kama wewe ni Mtanzania unaipenda nchi yako, tarehe 29 toka nje ndugu yangu. Kitakachokuwa na kiwe. Na hii situation mlioko wa Tanzania hamtoka kuipata. Mko kwenye situation ambao jeshi lenu lenyewe lina support mkaandamane, jeshi la wananchi.